Mungu sio mganga wa kienyeji bwana. Mganga wa kienyeji ukienda na kuagua anapata vyake. Wewe nenda tu peleka hela zako, peleka ng'ombe, kondoo, mbuzi, peleka. Kipata tena ukijichanganya akakulipua tena, nenda kwa mganga wako akakugangue tena, wewe peleka kavibuzi tu. Mpaka siku nakufa unaenda jehanamu na mbuzi ulipata. Zilipelekwa kwa mganga. Sio Mungu wa namna hiyo. Mungu anawafungua watu kamba zilizowanasa katika giza, anawapeleka katika nuru, lakini tembea katika nuru. Musamini huyu aliyejitoa kwa ajili ya maisha yako. Sasa mwisho wa siku naona majibu yangu hayakuwa mazuri, kwa sababu mimi mwenyewe nilikasirika. Nilikuwa nikifunga natoa hela ya bajaji namfuata, inamleta, inamrudisha. Hela ya kwangu mimi mwenyewe, hata shilingi 100 ndugu zake hakuchangia. Akapona, anatembea kutoka Kikuyu mpaka hapa, anatoka hapa mpaka nyumbani kwake. Akasema, unajua mchungaji, kanisa lako liko mbali, gharama. Akamwambia basi tafuta kanisa la kiroho hapo karibu mtaa huu, sio makanisa ya Pentekoste mengi. Haya, akarudi wangetoroka, akatoroka kule. Ili akakate msalaba, avae na msalaba, alafu na pombe anywe na wanawake anywe, awe nao na kwa waganga aende. Sasa shetani alivyokuwa mshenzi, kapiga mkono na mguu, hawezi kutembea. Na anategemea yeye kushona viatu ndo apate kula. Na sharubu hapa saizi. Tulikuwa tunafunga kamba, pepo zinakusumbua na tusumbua sisi. Natukalia uchi. Leo hii unaenda Mungu wa Israeli. Na nisisikie tu, yani nisiwe na kufahamu huyu aje mgeni. Wewe ambaye nimekulea hapa maisha ya kiroho, nimeteseka na kukuombea wewe urudi kwenye mapepo tena, sema mchungaji kule tena zimechanganya, naona sasa zinambia acha zizidi kiwango, kemeeni na ninyi. Ninasema niko kwenye madhabahu hii. Yaani hey, I said mbingu zisikie. Ninasema mbingu zifanyaje? Zisikie. Mungu ni mwenye huruma kwa wale wanaojitambua, kwa sababu walikosea hawakujua. Umejua ukarudi kwenye matope tena. Anasema nguruwe kaogeshwa kang'aa, karudi kwenye matope. Sasa unasema hii nguruwe ana rangi ya mzungu, ana rangi ya matope. Kajichafua, na watu wengi wanajichafua. Mimi nitabaki na watu wachache hapa kanisani. Mimi hata sitaki watu wengi wa kunichosha mimi nije nianze kuuliza maswali. Ndio maana nikakwambia mama mwenyekiti, wasiotaka wa mama kujiunga na chama cha kina mama niorodheshe majina yao. Sitaki mimi mama migumu vichwa kwake kabisa. Alasikiwa nini sasa? Mimi naongoza watu mbwa. Watu wanautii, wanalisikia neno la Mungu. Na wanasema muwe na umoja, umoja ni nguvu. Sasa wewe unajitenga na wenzako unataka nini? Tafuta kanisa kasali kwingine. Mimi sikuhitaji hapa. Sitaki mtu wa kunisumbua. Sitaki mtu wa kusumbua viongozi. Sitaki. Wanataka uishi maisha gani? Ukipata mwanao amechemka, unatusumbua sisi. Mchungaji muombe mwanangu. Chama cha kina mama hutaki kuja. Vijana hamtaki kujiunga na chama cha vijana. Umepatwa na jambo unampigia mchungaji, na wewe mwenyekiti wa vijana wewe. Simu yoyote nikipigiwa simu alafu wewe huna taarifa ya kijana wako kwamba nipigia simu mimi, ataona nitakachomjibu. Hatuwezi kulea ujinga. Tuende na mtiririko wa Mungu. Sitobaki kila siku mchungaji wa kuwalea kila siku ninyi kwa kusimama hivi. Nyakati zinakuja, mimi nitakuja kupata ripoti zilizo ngumu, zimeshindikana kwa wazee wa kanisa, zimeshindikana kwa viongozi wa ngazi za chini. Hilo ndo naitatua mimi, lakini wakati mujue mkue kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa mazito ambayo hayatakuwa na tiba,